Nilifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Maana Daudi alijua ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna faida ambazo tunatoa mahali pale. Bwana asifiwe. Daudi akajua ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna amani. Bwana asifiwe. Mpendwa, usihesabu kukuingia asubuhi, mchana na jioni kama ni hasara. Hesabu ni faida kwako na utaona mazao. Bwana asifiwe. Mradi tu uingie ukiwa na moyo moja tu ya kwamba nimeingia katika nyumba ya Baba ili nibarikiwe, ya kwamba nimeingia katika nyumba ya Bwana ili nipate chenye nahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana huwezi ukapata kitu ambayo unahitaji kwa marafiki, huwezi ukapata kitu ambayo unahitaji kwa wazazi wako, lakini kwa Mungu utapata. Ukiamini tu utapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ningetaka tuongee neno la Bwana kuhusu kuwa na kiu kumtafuta Bwana, kuwa na kiu kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana tusome katika Zaburi 42, na tutabarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Psalms 42, Zaburi 42 nitasoma na tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ewe Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana abariki neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile ayala aonavyo shauku mito ya maji, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ewe Mungu. Bwana atukuzwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi alinena katika hichi kitabu cha Zaburi. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba kama vile ayara aonavyo shauku katika kijito cha maji, akasema ya kwamba hivyo hivyo vivyo nafsi yangu inakuonea kiu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, asubuhi ya leo ninataka kusema nini? Ni vizuri kuwa na shauku kumtafuta Bwana. Ni vizuri kuwa na shauku ya kusikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na shauku ya kumuona Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Daudi alijua ya kwamba ni heri kuwa katika nyumba ya Bwana, maana nikiwa katika nyumba ya Bwana kiu ambayo niko nayo itaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba kama vile ayara, Bwana atukuzwe, aonayo kiu katika kijito cha maji. Neno la Bwana ndiyo maji ambayo tunaingia katika nyumba ya Bwana, tunakunywa, tunapata kuwa na uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana neno la Bwana ni uzima ambao tunapata katika mwili wetu wa ndani. Bwana asifiwe. Na tusiposikia neno la Bwana, tusipotafuta neno la Bwana kulisikia, wapendwa, tutakuwa wadhaifu katika ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kuwa na shauku kuingia katika nyumba ya Bwana ili upate mashauri. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na shauku.
Hatuwezi ishi bila maji. Usipokunywa maji, mwili wako utakauka na utakosa maji na utapelekwa hospitali. Ndio maana unaonaga kila mwingine anaongezewa maji, maana mwili wake hauna maji. Kwa hivyo maji ni kitu cha maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndivyo Daudi anafananisha neno la Mungu na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri uonee kiu neno la Mungu, ulitafute asubuhi, ulitafute mchana, hata ukiwa kwako kwa nyumba, tafuta usome neno la Mungu ili likutie nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwako peke yako, soma neno la Bwana ili likutie nguvu, maana neno la Bwana ni kama maji, na maji tukikunywa si inatoa kiu katika miili yetu. Ile hivyo hivyo, ukisoma neno la Mungu, mwili wako wa ndani unapata nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba nafsi yangu inasema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Bwana? Macho yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Bwana tukuzwe.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba nafsi yake inaonea kiu Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Anauliza ya kwamba ni lini itafika nionekane mbele za Bwana? Mpendwa, asubuhi ya leo ni heri usikie ya kwamba utakuwa na kiu ya kutafuta Bwana, utakuwa na kiu ya kusikia neno la Bwana, maana neno la Bwana ndilo linatufanya tuwe vile tulivyo. Bwana asifiwe. Maana kama sio neno la Bwana, wapendwa, tungekuwa tumeisha. Maana neno la Bwana, wakati tunaingia katika madhabahu ya Mungu, tukipatiwa neno la kututia moyo, tunaweza kutembea. Bwana asifiwe. Ukiambiwa ya kwamba Yesu anaweza, unaamini ndani yako ya kwamba Yesu anaweza, unapata kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana ni neno lina nguvu, maana hata ukisoma Genesis, Mungu aliumba ulimwengu kupitia neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ni maji ambayo sisi hukunywa tunapata nguvu ya kuendelea.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uonee kiu na kutafuta Bwana na kumtafuta kwa neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba ni heri kutafuta Mungu wakati anapatikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tumtafute Mungu, wacha tuwe na kiu ya kutafuta Mungu, wacha tuwe na kiu ya kusoma neno la Bwana kila wakati, wacha tuwe na kiu ya maombi ili tuweze kuishi katika mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linapendeza. Bwana asifiwe. Maana ni neno ambalo lina nguvu katika mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, wakati utakuwa na shauku ya kukaa katika nyumba ya Bwana, wakati utakuwa na shauku ya kumtafuta Bwana, hakuna jambo ambalo litakutisha. Bwana asifiwe. Hakuna jambo ambalo litakulemea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukaa katika nyumba ya Bwana, kuwa na shauku ya kutafuta Bwana kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anasema ya kwamba kunalo jambo ambalo nalipenda, nalo ni kukaa katika nyumba ya Bwana siku zangu zote za maisha yangu, nitafakari neno la Bwana mahali pale, nishambulie matendo ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alitambua ya kwamba ukiishi katika nyumba ya Bwana, ukiwa na shauku ya kuishi katika nyumba ya Bwana, kila kitu ambalo utakuwa ukitaka utapata mahali pale.
Amen.
Chochote ni kizuri utapata mahali pale. Amani utapata mahali pale. Mke mzuri utapata mahali pale. Mume mzuri utapata mahali pale. Wapendwa, hata amani kwa ndoa utapata mahali pale. Na ni wakati utakuwa na shauku ya kutafuta Bwana kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni heri tuwe na shauku ya kutafuta Bwana. Wacha tukuje kila asubuhi kukunywa maji hii ambayo ni neno la Bwana. Wacha tukuje ibada ya jioni tukunywe maji ambayo ni neno la Bwana. Wacha tukuje mkesha.
Njia nzuri. Wacha tutamani kukaa katika nyumba ya Bwana. Wacha tutamani kutafuta Bwana kwa shauku, maana wanaomtafuta Bwana, neno la Bwana linasema ya kwamba nawapenda wanaonitafuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hapendi watu wadhaifu, anapenda ambao wako na shauku ya kulitafuta neno la Bwana na kulitafakari. Wacha wapendwa, tutafute Bwana kwa bidii na shauku ili tukaweze kumwona, na hakika tutatimiziwa ambalo tunalitafuta katika maisha yetu. Bwana awabariki asubuhi ya leo na azidi kuwatendea mema. In Jesus name. Amen. Amen.
Amen. Piga makofi sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tumesikia kwamba kumtafuta Mungu